Ishema n'isheja byaranze intore z'u Rwanda, imihigo yazo yatumye u Rwanda n'Abanyarwanda twibohora. Ibikorwa
Hapa ni katika kijiji cha Rwamagana, mashariki mwa taifa la Rwanda.
kuduha ibikombe.
Sawia na sehemu nyingine ile nchini humu, kijiji hiki hakikusazwa na dhoruba la machafuko ya kikabila enzi zile. Ghasia zilizosambaratisha kila sekta ikiwemo elimu. Lakini mwaka 2007 serikali ya Rwanda ilizindua na inaendesha mpango wa kuhakikisha watoto milioni 2.3 katika shule za msingi wanamiliki tarakilishi kila mmoja.
The One Laptop Per Child program was put in place to encourage early adoption of technology in schools. And we're beginning to see the impact of this. You look at the children who have access to these laptops and their whole view of education and technology has been greatly impacted.
Ni hatua hii ya majaribio ambayo imetumika kama chambo kuwavutia watoto wengi kwenda shuleni, kwani huku wakihakikishiwa kumiliki tarakilishi binafsi ya bwerere ambayo iligharimu serikali dola 100, kwa upande wake serikali inafaidika kwa kupunguza viwango vya ujinga.
The usage differs depending on many factors. Demographics is one of them. You find the younger people take technology up much faster than the older people.
Jinsi wanavyofanikisha mpango huu haswa mashinani kama katika shule hii ya msingi ya Rwamagana ni kwamba mtambo wa satellite umewekwa katika kila shule. Tarakilishi nazo zimeundwa kwa kuwekwa vifaa vya kunasa masafa ili kuziwezesha kunasa mtandao kwa wepesi pasi na kutumia nyaya, yani wireless. Ifikapo jioni, kila mwanafunzi anabeba tarakilishi yake na kwenda nayo nyumbani. Muundo msingi huu wa taifa la Rwanda hutegemea pakubwa mtandao kutoka Kenya. Kwa mfano, katika halmashauri ya ukusanyaji ushuru ya Rwanda RRA, huduma zote zinaendeshwa kupitia mtandao. Wananchi hapa wanashughulikiwa kwa mpangilio, kwani kila kitu kinaratibishwa kwenye mtandao na hivyo basi hamna nafasi ya kuwekwa kwa madalali.
As you automate, you bring in synergies by using one platform as opposed to duplicating systems all over. And that has paid off in a big way in terms of efficiencies and also reducing the cost.
Aidha, kati ya vituo 23 vya mpakani, 21 vinaendesha shughuli zake kupitia mtandao, huku vituo kadhaa vikiendesha shughuli zake kwa kati ya masaa 16 na 18.
Reliability, we had issues because remember also the fiber that we are getting is from Kenya. We've had fiber cuts along the way because you are getting it from Kenya to Uganda. Then you have another backup route through Tanzania. So you get those small issues.
Kulingana na serikali ya Rwanda, hatua hii ni mbinu ya kulifanya taifa hili kustawi katika utoaji wa huduma badala ya kuegemea kilimo pekee. Sawia na KRA, halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini Rwanda RRA ni kitengo muhimu sana, na ni kutokana na hali ambapo idara hii imegundua mbinu ya kutumia teknolojia ya kisasa ili kuweza kuboresha utoaji huduma zake na vile vile utendakazi. Duncan Khaemba, Runinga ya Citizen kutoka Kigali, Rwanda.
Ishema n'isheja.